Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro amewataka wananchi wanaoishi maeneo ya bondeni kuhama kwa hiari yao.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Kamanda Sirro amesema wakazi hao wasipofanya hivyo wakihamishwa na vyombo vya dola watapelekwa polisi.
Ninachoelekeza kwamba watoke mabondeni. Yale maeneo ni hatarishi, kuendelea kukaa mabondeni manake unahatarisha maisha yako. Kwa hiyo sisi tutakuja kukamata wewe na familia yako. Tutakakokupeleka tunajua sisi, kwa sababu hatuwezi kuacha unakufa na sisi tupo wakati tuna dhamana ya kukulinda wewe na mali yako. Na nimeshaelekeza ma-OCD na wakuu wa upelelezi wote wapite maeneo mbalimbali na hasa kwenye haya mabonde ambayo ni hatarishi kuhakikisha kwamba hakuna mtu kwenye maeneo yale.
Sirro amesema ni vyema wakahama kwenye maeneo hayo ya bondeni kwani ni hatari kwa maisha yao kutokana na mvua zilizoanza kunyesha jijini Dar es Salaam.
Aidha, amesema jeshi la polisi limekamata katoni 175 za pombe aina ya viroba na watuhumiwa 110 kutokana na makosa mbalimbali.
Ukamataji wa viroba na madawa ya kulevya. Kwa hiyo kwa takriban siku tatu hizi kuna zaidi ya katoni 175 za viroba zimekamatwa maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Mara nyingi wengine wamekuwa wananipigia simu kwamba tuna viroba tunafanya nini? Ni vizuri tunatoa maelekezo. Wenzetu TFDA wapo, wenzetu wa jiji wapo. Kama una tatizo la namna hiyo, TFDA wanaweza wakatusaidia vizuri zaidi katika hili.
Hatua nyingine, Kamanda Sirro amewataka wamiliki wa baa na kumbi za starehe wenye vibali vinavyoishia saa 6 usiku kufuata sheria na utaratibu zilizowekwa.